Jimbo letu la Konde mpaka leo bado Dr. Mwinyi kazi inaendelea. Jana mimi mwenyewe ni shahidi, nimetoka Makangale, barabara ya Makangale tayari imeshawekwa sawa na kazi inaendelea. Barabara ya Wete Konde kazi inaendelea. Munataka nini tena ndugu zangu kuhusu Dr. Mwinyi? Muna doubt na Dr. Mwinyi? Kwa hiyo kama hamna doubt na Dr. Mwinyi, naomba mara hii mubadilike katika mpango huu ambao kwa mnaendelea nao miaka yote iliyopotea, na mara hii tumpeni tena Dr. Mwinyi miaka 5 ili amalize kazi iliyobaki, kwa sababu rais wetu kwanza ni kweli na mwaminifu, ni sadiki amini, alichokiahidi anakitekeleza na atakachokisema ndio atakachokifanya. Kwa hiyo naombeni tuendelee kumpa kura nyingi katika mwaka huu, kurudisha katika yale ambayo kwa yamebaki ili ayamalizie. Sawa ndugu zangu. Na jingine ninalowaomba ndugu zangu katika jimbo la Konde, tuwe watulivu. Kura ya tarehe 28 haituhusu, kwa sababu hawa watu tayari hizi ndio dhamira zao, na siku zote wao uchonganyishaji ndio alichopasi na ufitinishaji na fitina ashadu minal qatili. Wao hawalioni hilo kama fitina ni mbaya kuliko muuaji. Wao siku zote wakishafanya fitina na tukipata madhara hutuletea sisi. Kwa hiyo naombeni sana, chonde chonde wenzangu watu wa Konde, tarehe 28 kura haituhusu, twende tarehe 29 tukampe kura Dr. Mwinyi kwa wingi, na tumpe mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa wingi, na munipe mimi Nasoro Rashid Nasoro kura kwa wingi, na mumpe Zawadi Amri Nasoro. Kwa hiyo ninachowaomba, tumeshachoka na fitina zao, tumeshachoka na uchonganishi wao. Hicho ndio ambacho kwa wao walichokiweza, walichofaulu katika miaka yao yote kutoka 95 mpaka leo, na nyinyi ni mashahidi. Hakuna kitu kingine ambacho kuwa wanakiahidi, hakuna. Kwa sababu leo mgombea anayejiamini au ambaye kuwa ana lengo jema na nyinyi atatoa ahadi, lakini hata ahadi wameshindwa kutoa kwa sababu hawana ambacho kuwa watakiweza kukifanya au wataweza kuwafanyia. Lakini leo mimi najiamini kutoa ahadi na rais wangu anajiamini kutoa ahadi, kwa sababu tunachokiahidi ndio tutakachokitekeleza. Na mimi hata mimi ndio yeye alinivutia zaidi katika jimbo la Konde kwa maendeleo haya aliyoweka, nikaweza kuingia katika nafasi hii, na namwahidi nitamsaidia kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiiache tunu hii, tusiiache nafasi hii. Hizi ni rasharasha tu, lakini mvua inakuja kwa Dr. Mwinyi na Nasoro Mchele. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zangu, neema inakuja jimbo la Konde, au ishakuja, inaendelea kuja katika jimbo letu la Konde, na Msuka ataendelea kuja kwa mapenzi yake makubwa, maendeleo yote aliyofanya, lakini hakutosheka, amekuja na leo kuwaona na kuwasikiliza ili kupata maoni yenu na kupata kero zenu. Kwa hiyo naombeni mumpe kero zenu zilizokuwa mzuri kwa unyenyekevu na kwa upole zaidi, ili aweze kuzitekeleza, kwa sababu ni mkweli na mwaminifu, atazitekeleza na atawasikiliza vizuri.